Naomba mtoe sadaka tuinue taifa na lenyewe tunalipa uumbaji mpya.
Utukufu na heshima tunakupa wewe Mungu Baba. Umenipa mamlaka yako, umenipa hoja yako Baba, utukufu na heshima ninakupa wewe Mungu Baba.
Sasa tunalinua taifa na lenyewe kulipa uumbaji mpya. Ya sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya taifa takatifu, taifa ambalo ni urithi wako, taifa ambalo umelipa amani ya ajabu, utulivu wa ajabu, furaha ya ajabu, tajiri wa ajabu, nyota ya ajabu. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wewe mwenyewe umefunuliwa waziwazi ndani ya hili taifa. Uzao wako umefunuliwa waziwazi ndani ya hili taifa. Familia yako imeanzia ndani ya hili taifa. Jiwe ambalo ni kanisa lako limefunuliwa ndani ya hili taifa. Ufalme wako umefunuliwa ndani ya hili taifa. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya rais wa hili taifa, Rais John Magufuli. Asante kwa hekima ya ajabu ambayo umeiachilia ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya nguvu na afya na amani ambayo umejaza ndani yake. Asante kwa ujuzi wa neno lako ambao umeweka ndani yake. Asante kwa maarifa yapitayo kawaida ambayo umeingiza ndani yake. Asante kwa kao lako ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya sauti yako ndani yake. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya muonekano wako ndani yake.
Na Simiyu, utukuzwe kwa ajili ya Singida, Shinyanga, Geita, tunakubariki kwa ajili ya Kagera, Kigoma, Tabora, Dodoma, Morogoro, Iringa, Njombe, hata Mbeya na Songwe, Katavi na Sumbawanga. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya Ruvuma, Mtwara na Lindi, wote umewapa uumbaji mpya asubuhi ya leo, moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya, utendaji mpya, yale yote ambayo umetupa ndani ya kanisa, na wao umewapa uumbaji wote leo tunauleta kwako kwa damu ya Mungu mwenyewe, ukiwa ni jamii moja pamoja na sisi wote wakiwa na damu moja ya kwako mwenyewe, wote wakiwa na usemi moja na sura moja ya kwako mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wote wamekuwa ramli, hata Ikweta, Capricorn, Cancer, Latitudo, Longitudo, zote ni zako wewe. Nukta, sekunde, dakika, masaa, siku, miaka yote ni zako wewe kuanzia sasa hivi. Asante kwa kuwa yale yote ambayo yalikuwa ni pembe nne yote yamegeuka kuwa ramli kwa damu ya Mungu mwenyewe, na wewe uko katikati ukimwelekeza kila mmoja kwenda kutenda lile ambalo anatakiwa kutenda. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila mmoja utabadilisha kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa hili ambalo huwezi kuliacha kamwe, na hakuna ambaye atasababisha uliache, maana umekuja moja kwa moja na huondoki kwetu. Tunakushangilia maana umetuinua kwa damu yako. Yes. Sasa muda umekwenda, ni saa 1:15. Najua umekuja na hati za mashamba. Sasa uumbaji mpya unaendelea. Hili limenitokea sasa hivi alfajiri tu ya sasa hivi. Nilikuwa na somo lakini nimeliweka pembeni. Inawezekana kesho nitapata kibali au Mungu ataendelea kuleta mengine, anajua yeye. Anajua yeye. Kwa hiyo ila tu mimi ninachokuambia wiki hii ni ya uumbaji mpya. Kwa hiyo hata uzalishaji mwenyewe ni mpya kulingana na mambo ambayo anatupa. Mimi ninatamani makuhani, Mungu awatie nguvu, muhudhurie wiki ya nini? Ya uumbaji upya, muwakilishe wengine. Ila muwahi, kwa sababu muhusike katika kuandika kitabu hiki. Ni Mungu anaandika, lakini na nyie muwepo. Sawa eh? Mungu awawezeshe. Kuna malango 7 ya uumbaji mpya. Mito ya uzalishaji yenyewe itakuwa mpya, kwa sababu Mungu anatuonyesha kwamba uzalishaji wa sasa hivi sio kama wa zamani. Ule uchumi mliojifunza chuo kikuu, Mungu ameleta kitu kingine. Wachumi najua mko hapo, wahasibu mpo, mliosomea business administration najua mpo, lakini Mungu ameleta mambo mengine kwa sababu yuko mbingu mpya na nchi mpya. Ule utaratibu tuliozoea jana aliondoa, kwa sababu vizazi vinne vyote alifanyaje? Aliviondoa. Majira sita zote alifanyaje? Aliondoa. Anatupa mambo mapya kwa kazi anavyojua yeye. Kwa hiyo tuje tumsikilize. Usimwone mtu aliyesimama hapa, umuone Mungu Baba akikufundisha, sio mtu. Sawa eh? Na wewe mwenyewe sio wewe. Sio wewe, ni yeye mwenyewe. Maana utamsikiliza kwa sikio lake yeye mwenyewe, utaelewa kwa akili yake yeye mwenyewe. Utashangaa kitu kinachotokea. Usiogope majambazi, wameshamezwa na damu ya msalaba. Sawa? Mungu awabariki. Hati msitupe. Kwa sababu ya muda inabidi waruhusu mkazalishe. Tumshukuru Mungu sasa.